Mara ya kwanza nilipokutana na Waridi ilikuwa ni Morogoro kwenye uwanja wa Jamhuri Stadium. Nikaonana naye, lakini kabla sijaonana naye nilionana na mama yake, na baada ya kuonana na mama yake ndo nikamwambia mama yake kwamba sikujua kwamba ni binti yake, ila nilikuwa nafahamiana na mama yake.
Mimi nilivyomuona kwanza nilivutiwa naye, alafu cha pili nilikuwa pia kwenye maombi ambayo nilimuomba Mungu kwamba anisaidie nipate sehemu ambayo imetulia, nisiwe binti wa kuhangaika hangaika au wa kuharibiwa huko nje.
So mama yake nilivyomuona yuko naye ndo nikahitaji kumfahamu na nini, nikahitaji kumuulizia kupitia kwa mama yake, maana nilikuwa nahitaji nimfuate, lakini sikujua kwamba ni mtoto wa huyo mama ambaye anafahamiana. Na kwa kufahamiana na mama yake ikawa ni rahisi kwangu. Hata asingenipa namba kirahisi rahisi tu, ni kwa sababu aliniona niko na mama yake akanitrust.
Bwana harusi, hongera sana.
Asante sana.
Unajisikiaje?
Najisikia furaha sana.
Wacha wewe kwa raha zako.
Furaha iliyopitiliza.
Wacha wewe.
Nashukuru sana.
Angalia usije ukashindwa kuzungumza. Umeambiwa sema nampokea ukashindwa ukatetemeka.
Nimejipanga.
Hongera sana.
Nashukuru sana.
Umependeza sana, kila kitu chako kiko sawa.
Kila kitu iko sawa.
Suti imekukaa vizuri. Mbona umewaka?
Asante sana. Asante sana.
Maandalizi yalikuwaje ya leo?
Maandalizi yalikuwa mazuri ingawa yalichukua muda sana, lakini tunamshukuru Mungu.
Sawa sawa.
Yamekuwa mazuri.
Maana mimi nimekufuata kwenye maandalizi umenichoropoka, nimeona nikimbilie kanisani.
Nashukuru sana.
Nitakuja tu.
Na hata umefanya vizuri kuja.
Hongera sana, umependeza sana.
Asante sana.
Basi sawa, nilikuwa nimetaka nikuangalie unaonekanaje kabla hujaingia kanisani.
Asante sana. Okay.
Nikutakia kila la heri.
Asante sana.
Shukrani sana.
Asante sana.
Tayari nimekwisha wasili katika ukumbi wa Elegant Sinza, ndipo tunapokuja kuwapongeza maharusi wetu Kitua pamoja na Waridi. Karibu kawe sehemu ya sherehe yao.
Naomba msimame tafadhali, msimame wote kwa heshima yao. Kina mama, naomba tutesti mitambo ili hata bwana na bibi harusi huko waliko wajue kweli mlikuwa mnawangoja. Kina mama, nisikie tena vigelegele. Amazing. Ama kweli wamependeza.
Lile lilikuwa ni wazo letu wote wawili, na sisi familia yetu kama wanavyofahamu familia ya kichungaji, na tusingependa kuruka sana, kucheza. Kwa hiyo tulitafuta mziki ambao umetulia, ambao hautaleta maswali. Na kwa kweli baada ya hapo tulipokea sana comment nyingi za kutupongeza kwa sababu ya kile tulichofanya jana.
Kina mama, ndugu zanguni, familia mpya kabisa iko kwenye manailoni yake mjini hapa. Wapi makofi na vigelegele vyao? Bado sijasikia, nisikie tena makofi na vigelegele. Ndugu yangu mchungaji, natamani nikwambie sijui nyanyua juu fanya.